Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh.
Sasa mamangu, ungewahi shule mamangu, wewe niache mimi nitalimaliza hili.
Baba wewe, wahi kwenye kikao wewe.
Huyu namuingiza ndani mara moja, nampa maji, anakunywa, anapata nguvu. Unasikia mama?
He, wewe Olivia. Upo mpaka sasa hivi hapa? Utachelewa shule wewe.
I didn't know you live in this village.
Hivyo hivyo.
Where exactly do you live?
Yaani mwenzangu Kiingereza changu kilienda na mafuriko cho. Yaani hapa ni changamoto tu.
I know, English must be hard for you.
Tena kama hivi nasikia njaa, yani ndo siwezi kabisa kuongea Kiingereza. Yaani nikigusa Kiingereza natonesha mpaka vidonda vyangu vya tumbo. Lakini tu hivyo hivyo mimi nakuelewa mdogo mdogo, twende tu.
Muy rápido, pasito, pasito.
Kidogo kidogo utatoboa.
Mwanamke wewe, napokutafuta kwani uko wapi?
Mwenzangu mjini mambo mengi, wewe fanya kutulia tu niambie.
Haya, mwenzio kuna mzigo sehemu nilikuwa nafuatilia. Sasa naomba kama unaweza unipe ile pesa.
He, shoga yangu, hata mwezi hujaisha umeshaanza kunidai.
Sio hivyo shosti, hata ukinipa nusu.
Haya basi tutaongea baadaye.
Mwanamke una mambo mengi wewe. Kwani uko wapi sasa hivi na jua kali lote hili?
Shoga fanya kutulia nakwambia. Yaani kaa kwa kutulia, nitaenda zangu Ulaya huko utakuja kushangaa tu nimekuletea kazawadi kasimu.
Nasubiri shosti.
Baadaye bana shoga yangu kuna kitu nafanya.
Baadaye shoga yangu usisahau.
Haya.
So, what do you do for a living?
I'm nani, not living now. I'm
No, no, of course, I know you're not living. I mean, what do you do for life? You have a job, you have a business.
Aha, job. Mi ni MC. Yaani napambana tu na UMC hapa. Si unaona sasa hivi mambo ni magumu, biashara kama hivi yani ni changamoto. Kwa hiyo mi ni MC. Yaani I'm using hapa jamani ndo changamoto. I'm talk too much to the kitchen party, nani send off, sometimes rest in peace if somebody is tired of eating, so I'm just doing there what nini jamani swangu leo, nani small sponge, kigodoro, kigodoro, na 40 40, you know 40 40 40 40.
Mm. Mm-hmm.
Sometimes I'm doing that MC to the nani, jamani 40 40 yani 40.
Wow, congratulations.
Mashuleni tena mpaka kwenye vyuo wananitegemea tu mimi. Mimi nakwambia hivi ni MC mpaka kwenye rest in peace. Nitakuwa mashuleni. Kila mahali ni mimi. Vipi kuhusu wewe, unafanya nini huko kwenu? Au umekuja tu kutalii, kutembea, upige picha na masokwe, urudi huko kwenu? What about you?
Well, I have a loan company, so I give credits to a small business like yours.
Ndio nini?
Mikopo in Swahili?
Mikopo. Wewe unatoa mikopo?
Yaani kama bahati tu, huwezi amini mimi nilikuwa natafuta sehemu ya kwenda kukopa tofauti na hao Waswahili wenzetu. Unajua hao watu wanakera wewe. Yaani akikudai atakusumbua mpaka utapike nyongo. Sasa nilikuwa natamani sana kukopa kwa mtu kama wewe. Ehe. Maki hao hata wakikuona kanisani unatoa sadaka. Yaani anakutolea jicho.
You can let me know your assets. I will meet with my team. You can get any amount of money you want.
Hasa hapo wewe ndio unazidi kunichanganya, unanivuruga kabisa. Yaani nilichoambulia hapo ni nini hiyo the money tu ndo nimeambulia. Mbona kama umekaa muda mrefu Kiswahili huelewi kabisa. Hauwezi kunisaidia yani hapo ndo nimekwama.
Huyu tumemkuta hapa barabarani ndo tunamsaidia.
Huyu ni nani?
Huyu bwana ongei, kwa hata jina lake hatulijui.
Umejaribu labda kumsearch mfukoni, kuangalia kitambulisho chochote?
Hatuwezi kumsearch mpaka mwenyekiti akifika hapa ndo tutafanya hivyo.
Yaani sio vizuri kwanza kumsearch mwenyewe.
Hapana. Ni jambo jema kumkagua kama tunahitaji kumsaidia.
Ni sawa unachokisema. Lakini binadamu waishi, baadaye atakubadilikia, ataongea maneno hujawahi kuyasikia. Lengo letu jema kumsaidia, lakini hatuwezi mfanya hivyo mpaka afike mwenyekiti.
Kwanza mwenyekiti atakuwa amelala. Alafu pili, yaani haiwezekani mtu ambaye unataka kumpora at the same time umsaidie. Afu akakufikiria vibaya.
Hapana. Wacha tumsubiri mwenyekiti.
Baba, msachi.
Mimi siwezi kumsearch huyu mama yangu mpaka afike kwa mwenyekiti.
Yaani kama tunahitaji kumsaidia, haina shida kwenye kumsearch haina shida. Yaani hana wallet wala hana kitambulisho. Hana kitu chochote.
Mwa Janet, nyinyi mngewahi tu, mngeenda shule afu mimi.
Sasa wewe tunakuachaje hapa na uko unapotakiwa kwenda inakuwaje?
Nisaidieni tu, tunampakia kwenye basikeli, fanyeni mnaenda.
Sasa tutambebaje?
Wewe.
Sitakuwa ni shughuli huyo.
Wewe nisaidie, wewe sogeza basikeli hapo.
Baba, abisi uwai wewe kwenye kikao, unajua unapenda kujilaumu wewe.
Wewe sogeza basikeli hapo. Shikia huko mwalimu. Mshike.
Sasa tunamwekaje kwenye baiskeli?
Wewe mshike kwanza, ngoja nichomolee kwanza. Mshike, mshike. Subiri kwa subiri.
Alafu baba, baadaye utaniambia polisi watakuja au la.
Mwenyekiti akija na meza yake, subiri. Halo.
Halo, tuko shambani hapa.
Samahani, nitachelewa kidogo. Kuna dharura imetokea.
Upo wapi?
Nitachelewa kidogo, samahani.
Haya.
Twende mshike.
Utamweza kweli?
Mshike, mshike, mshike. Sogea hivi. Hapo mweke. Sogea.
Ngoja ngoja.
Olivia. Shika huko, shika huko. Shika huko. Shika. Shika, shika. Shika vizuri hapo Olivia. Shika. Shika baskeli hapo. Wewe kuema hivyo umechoka umefanya nini?
He, he. Baba, kukokota ile baskeli mchezo nale nayo kazi.
Sasa hapa nyie mngewahi. Mimi nimsubiri mwenyekiti aje. Akishafika mwenyekiti na mimi naenda kwenye mambo yangu.
Haya, baadaye sisi tumeshafanya kazi. Wewe nenda kwenye hicho kikao chako. Hivi umesema ni kikao cha nini?
Sisi bwana wajasiriamali. Kwa mambo mambo tu, mambo mambo ya kilimo.
Mwenzako baba akiongea na simu anakaa nao masaa na watu takuwa ndio leo nakutana nao.
Haya, twende tuondoke, tuwahi shule haraka.
Mwenyekiti. Mwenyekiti,
Bwanala.
kuna swala moja limetokea hapa nyumbani.
Kuna nini tena?
Linahitaji uwepo wako.
Uko bandani kwako hapo?
Pole bwana, sipo bandani, nipo nyumbani.
Ndio.
Sasa ungefanya haraka kidogo maanake mimi kuna sehemu nataka niende mara moja.
Basi sawa, nakuja.
We. Unatoka wapi sasa hivi?
Nimetoka nyumbani.
Najua kama hauishi mapangoni, lakini kwa nini uje shule sasa hivi?
Mwalimu,
Usinisogelee.
tulikuwa tunamsaidia mgonjwa.
Huko nyumbani hakuna wazazi, umegeuka muuguzi, si ndio?
Tulikuwa na baba pamoja na
Hapana, lala chini. Lala chini.
Mwalimu kafanyaje?
Kamezidi uchelewaji.
mwalimu na shahidi, tulikuwa nyumbani.
Nilikuwa kuna kitu alikuwa ananisaidia.
Sasa haina shida. Wewe nenda darasani, lakini siku nyingine ukinidanganya nitakung'oa hayo masikio.
Twende darasani.
Oha. Kijana. Wewe nani? Halo.
Aisee, vipi tena? Kimya?
Bana, samahani sana. Kuna jambo limenitokea hapa nyumbani. Ni tatizo la kifamilia.
Sasa da sisi tuko hapa kama muda gani labda?
Sasa nitachelewa kidogo. Actually sijui kwa muda gani nitachelewa.
Tumekaa muda mrefu hapa lakini.
Nachelea kuongopa, naweza nikataja muda alafu usiwe sahihi.
Haya. Tunakusubiria bwana. Fanya hivyo basi. Haya.
Halo. Bwana, haya ndio matatizo yenyewe haya. Natoa msaada, msaada unageuka mzigo. Wenzangu wapo kazini. Mimi nahangaika hapa.
Hodi.
Nani?
Mambo vipi kaka?
Nikusaidie nini?
Nilikuwa nagonga nyumba ya pili pale. Sio hapo hapo home?
Ulivyogonga wamekuitikia?
Hapana. Hakuna mtu yoyote aliyetoka.
Hiyo ina maana gani?
Huwezi jua. Sababu si nyie majirani bana. Wewe unaweza ukawa unajua amelala ndani. Eh?
Leo siku ya kazi. Kuna mtu atakuwa amekaa tu nyumbani kizembezembe asiende kazini.
Mbona upo nyumbani?
Hawapo, ulikuwa na shida gani?
Private.
Hawapo. Unamfahamu?
Hapana. Kwa nini ananifahamu?
Sijui, nilijua unafahamiana naye.
Kwani nani yako?
Simjui.
Unajua wakati upo nyumbani kwako au hapa sio kwako?
Kwangu. Leo asubuhi wakati binti yangu anajiandaa anatoka na kwenda shule, walimkuta huyo amelala chini hajitambui. Watu wamemzunguka. Hana cha kitambulisho wala nini.
Mbona anaitwa nani?
Sijui jina lake, ongei.
Hana hata kitambulisho,
Hana.
hata simu. Na kama ana simu, basi tuangalie jina la ndugu yake, tuweze kumpigia, aweze kutuambia. Huenda anaweza kawa na matatizo ya akili.
Tofauti ya huyu na mtoto mdogo aliyozaliwa ni kwamba huyu bwana ana nguo, hana kitambulisho, hana simu, hana chochote.
Wahuni watakuwa wamempola.
Lakini hana hata alama ya kuonyesha kwamba amepigwa. Unasema ulikuja kwa jirani yangu hapo, ulikuwa na shida gani?
Private.
Katika familia nani ulikuwa na shida naye?
Nilikuwa na shida na yule dada.
Nani, Mama Tina?
Hapana. Tina nilikuwa na shida naye.
Sijawahi kukuona hapa. Unasoma na Tina leo?
Blaza, mbona una maswali mengi hivyo? Nimeshakueleza kila kitu, bado unaniuliza. Eh?
Hodi.
Karibu mzee. Karibu.
Habari zenu jamani.
Salamu.
Kwema?
Mwenyekiti.
Ndio.
Nakupigia simu muda mrefu.
Jirani yako kanipigia simu. Piga simu jirani yako haraka sana bwana uje. Kuna nini? Nimekurupuka sijakunywa hata chai. Kuna mtu huku tumemkamata.
Kakamatwa. Ndio alivyokuambia hiyo.
Ndo kanambia hivyo. Na sasa baba pengine mchawi usiku adondoka usiku kama to usiku hivyo yani.
Mchawi tena? Unamuona hapa baba? Asubuhi leo. Binti yangu katoka ndani anakwenda shule. Sasa akiwa na wenzake hapo nje wakamkuta huyu bwana. Hana msaada yoyote. Wamemzunguka. Sasa ule wema wangu mimi kumchukua na kumweka hapa ili mambo mengine yaendelee.
We, hello. Wewe kijana.
Naongea hivyo.
Lakini unajua hii sura yake sio ngeni kwangu. Lakini hapa kijijini sijawahi kumwona hata siku moja.
Hata mimi sijawahi kumuona.
Na mlipompokota hana hamkuta kitambulisho.
Hana chochote mwenyekiti.
Sasa tunafanyaje? Maana unajua nini? Arthur, unaweza kukaa na mtu hapa akawa mtu mbaya kwetu. Ima pia anaweza akawa mtu mzuri kwetu. Lakini huyu kama angekuwa ameanguka kwenye uchawi kwa sababu uchawi hapa huyu. Mchawi hawi hivi tungemjua tu.
Mchawi yukoje baba?
Hata na maana hapo umefikia umjui mchawi koje?
Umri wangu mimi sijawahi kumuona mtu mchawi.
Mbona upokee simu sasa?
Unajua baba, mimi nataka tulimalize hili jambo kwanza. Tukishalimaliza hili jambo, mambo mengine yatakuja, kwa sababu hao jamaa wananipigia, kuna kikao na inabidi twende mapema sana tukalimalize jambo.
Unajua mimi nimekuja nimekurupuka ndugu yangu. Sijakunywa hata chai. Kwa sababu jambo hili leo nataka uondoke. Arthur. Aya, na huyu ndugu wako huyu?
Hapana, si mdogo wangu, lakini bwana anasema ana shida na jirani. Sasa wengine wamekwenda makazini, wengine shuleni.
Kijana unatokea wapi wewe?
Mjini.
Una shida gani na majirani?
Private.
Private.
Ndio.
Private. Kwa hiyo umetoka huku ulikotoka mjini mpaka huku kwa sababu kufuata private.
Ndio.
Sasa Arthur, kama nilivyokuambia mimi nitoka kwa nyumbani nimekurupuka tu, nimekuja faster kwa sababu swali hapa. Kwa hiyo sijakunywa hata chai. Kwa hiyo kama itawezekana nitafute hapa kikombe kimoja tu nishtue tumbo ndugu yangu.
Sawa baba,
Lakini hili swala hili itabidi lazima nimpige mtendaji. Hili ni swala kubwa, issue kubwa hii. Kwa hiyo lazima mtendaji alijue, kwa sababu unaweza kukaa na mtu hapa bwana, kumbe huyu bwana mhamiaji haramu, atakamatwa na serikali hapa. Mtendaji nipigie simu. Halo mtendaji.
Be, niambie.
Ya mwenyekiti hapa.
Ndio.
Sasa hapa bwana kuna tatizo limetokeza kidogo.
Kuna nini tena?
Kuna kijana kaokotwa hapa.
Kijana wapi?
Barabarani, lakini tumemchukua tumweka kivulini.
Jamani, mmemweka ndani?
Ndio.
Atakuwa nani?
Ni kijana wa kiume kwa makamu kidogo hivi.
Kibaka au mwanga?
Hafanani kabisa. Hata kwenye uchawi yani hafanani kwa kibaka wala kwa mchawi.
Haya, nakuja jamani.
Sawa, tunakusubiri basi.
Sasa hivi.
Haya, asante.
karibu.
Sasa hivi yule kijana unamuelewa?
Yupi?
Si yule kijana wa mjini unamuelewa kweli? Unajua mimi simuelewi hata kidogo.
Kivipi mwenyewe? Unajua mimi hata mimi nimeanza kuingia na wasiwasi, sababu ukitizama umri wa yule binti na umri wa huyu kijana ni tofauti. Kingine yeye katoka mjini,
Hapana, hapa. Yule katumwa na serikali kuja kutuchunguza sisi utendaji wetu wa kazi kijijini hapa.
lakini mimi sio mfanyakazi wa serikali mwenyekiti.
Hata kama yule kaja saa ngapi hapa?
Hamkupishana sana, kaanza yeye kiasi wewe.
Hivyo nadhani mambo yote yanatokezea nafikiri inakuja kwa bahati mbaya. Mipango inapangwa ile.
Sidhani, kwa sababu yeye amekuja wakati watu wote washaondoka na tukio limetokea.
Kama ameondoka watu wote. Sasa sikiza kwa makini. Yule mgonjwa yule anajifanya mgonjwa yule na yule kijana lao moja. Huyu mpelelezi mashushushu hawa mimi nakwambia.
Sidhani. Halo.
Halo, tuko shambani hapa. Wewe uko wapi bwana?
Samahani, kuna dharura imenitokea, ni ngumu sana kunielewa, lakini nilikuwa nasema
Dharura tena? Vipi tena? Kuna nini kwani?
nyie mngeanza tu ukaguzi wa shamba, alafu mimi nikija tunamaliza biashara.
Sasa sisi tumekaa muda mrefu hapa bwana.
Umefika wapi?
Nipo kwenu hapa.
Aya, nakuja eh.
Baby nakusubiri.
Jamani nakuja, una haraka ya nini?
Haya, haina noma.
Anaongea na kile kibinti cha jirani? Eh?
Sidhani.
Kwani yule binti ana simu?
Yeye ana simu ananunuliwa na wazazi wake.
Hapana. Mimi na wasiwasi naye yule bwana yule mpelelezi. Ila hapa anazuga tu kuficha yale uhalisia wake.
Anasema anakuja. Kwa nimsubirie muda mfupi atafika nyumbani kwao.
Mwenyekiti, najua hili jambo ni la muhimu, lakini pia hilo lingine ni la muhimu sana. Kama nisipoenda mimi nitafeli na nitawafelisha wenzangu big time.
Ni sawa Arthur, lakini unajua mtendaji muda si mrefu atafika hapa. Tutazungumza ile swala, tutamaliza afu tutaondoka. Unajua sisi kama serikali ili swala tunachukulia very serious. Na sisi tunafanya majukumu ya kuhudumia wananchi kila kukicha. Sawa?
Mtendaji toka alivyosema anafika, hayupo, hajafika, hajaja, haji.
Unajua mtendaji ana kazi nyingi, ana majukumu mengi. Midhali anachelewa hapa, kuna sehemu anatoa huduma kwa jamii. Na ndio maana mimi nimewahi hapa. Kwa sababu mimi niko na nyinyi wakati wowote. Nimefanya chap, nimekuja kabla sijakunywa chai. Sasa liko wapi? Subiri baba.
Nani? Karibu. Ah, karibu.
Asante sana.
Mtendaji. Karibu sana. Mtendaji. Karibu.
Asante mwenyekiti, nashukuru sana. Za saizi tena.
Safi, karibu sana.
Ndio, asante.
Next time you come, I will cook for you any kind of food you want.
Oh, jamani. Mimi nakwambia sijawahi kupikiwa na mwanaume yoyote huku duniani, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Nitafurahi. Oh.
What's the food you like the most?
Wali samaki. You think you can cook for me nani? Wali fish.
You know what? I will cook for you my traditional Colombian food.
Oh, yeah. Hadi naona aibu yani, jamani, yani nitafurahi siku hiyo. Yani I will love yesterday. Nitafurahi sana. Basi naomba nikuache niende nikaandae mishe za huo mkopo.
Okay.
Bye.
Bye.
Oh, jamani.